Kwa siku chache tu kabla ya kaunti Kisumu kutangaza mikakati mipya ya kukabiliana na janga la korona, baadhi ya wakazi kutoka kaunti hiyo ya Kisumu wameendelea kukiuka mikakati hiyo. Oko Kuso kutoka Kisumu na mengi zaidi.
Huku taifa likiendelea kuandikisha idadi ya juu ya maambukizi ya korona, bado mapuuza ya kanuni za kudhibiti korona yameonekana kuendelea miongoni mwa Wakenya. Katika barabara hii ya Jomo Kenyatta mjini Kisumu, wakazi wamemiminika. Wakazi hapa hawajui umuhimu wa kuvaa barakoa wala hata anayezingatia umbali wa mita 1 na kuchukulia swala la korona kama mzaha.
Mask hata na ilikuwa hapa na sijui imeenda wapi. Na naangalia hata sijapata.
Mara ya mwisho ilikuwa nayo ilikuwa saa ngapi?
Saa hii tu napata kuna. Nisaidie hiyo. Leta ya 10.
Mahali pa polisi yuko tunajifunika, mahali penye polisi hakuna tunatoa. Kwa hivyo hata huyu polisi anapokuja kukushika unapata kwamba hana maski, anakuja hata anakushika akiwa na maski, akiweka ndani ya gari anatoa maski. Kwa hiyo nyinyi wote mnafanana.
Mimi navaa mask kwa sababu watu wanavaa tu. Sasa ni kama uniform. Nikikosa kuvaa niko tofauti na watu, lakini corona hakuna.
Sasa mimi corona kwa upande wangu, on my own opinion, corona iko and I don't believe iko.
Ni wiki jana tu ambapo visa vipya 99 iliripotiwa kutoka kaunti hii, jambo ambalo lilifanya serikali ya kaunti kuweka masharti mapya kukabiliana na janga hili.
Boda boda shall strictly carry only one passenger, with tuk-tuks carrying a maximum of 2 passengers.
Mapuuza ya waendeshaji bodaboda pia ni jambo jingine linalozidisha wasiwasi mjini Kisumu. Katika pitapita zetu tulibaini kuwa idadi kubwa ya wakazi wanapuuza sheria za kukabiliana na msambao wa virusi vya korona, jambo ambalo sasa linatia hofu na kuhatarisha maisha ya wananchi wengine. Huko Kusa, NTV, Kisumu.